Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii, kisha turn on notification. Instagram najulikana kama Uncle Perfect underscore 444 na Twitter ni Uncle Perfect underscore 444. Facebook ni Uncle Perfect na page ni moja ni Hope TV. Asante.
Ya kunako chaneli pendwa ya Hope TV ni Uncle Perfect on point. Mshtue jirani yako, mwambie kwamba mada zinaendelea na sasa tuko online ya Uncle Perfect. Tunayo mada inayomhusu Fayvanny Rayvanny na mrembo Nannah. Kama ulikuwepo ufahamu ni kwamba Rayvanny na mpenzi wake wa muda alokuwepo naye na mama mzazi wake Fei waliweza kutengana kimahusiano, na mada iliyokuwepo inazungumziwa ni kwamba yule mrembo alohusika kwenye video ya Rayvanny ya I love you kwamba ndo alikuwa kisababishi cha Rayvanny na Fayvanny kuweza kutengana. Sasa leo wameyaweka wazi yote, ambapo Fei alikuwa na mkutano wa waandishi wa habari na kuzungumza kwamba hawezi kuongelea hilo swala na hayupo tayari. Pia mrembo Nannah aliweza kuhojiwa na yeye akatoa ukweli wake akisema kwamba haiwezekani yeye hayupo katika mahusiano na Rayvanny. Pia amesema ana mahusiano yake na anayaheshimu sana. Rayvanny pia aliweza kuongea na Refresh ya Wasafi TV kutoa maelezo yake. Alisema siwezi kuongelea hilo swala na wamwache kabisa, na yeye hayupo kabisa na masuala ya kiki, hivyo sio kiki, mambo kama yalivyo ni kwamba hivyo hivyo wameweza kutengana na wameachana. Video nimekuwekea hapo mbele zinazosikika kwa hao wote wakizungumza kauli zao. Hivyo tuendelee kufuatilia Hope TV, kila kitu kipo on point na on mic. Usisahau kusubscribe, share kwa marafiki zako ili tuende sawa. Hii ni Hope TV, asante.
Mi nafikiri sio muda sahihi wa kuzungumzia hili, lakini inajieleza, kila kitu kinajieleza and kila kitu kinaonekana, so naweza nikasema sio muda sahihi mimi wa kuelezea hili jambo ya nimesema, narudi pale pale kwamba I'm not yeah, okay.
Hamna kila kitu ambacho kinajieleza. Sisi hatufahamu chochote, ni picha tu ndo tunaona.
Okay, basi niseme kwamba hivi as yani.
Na imani hiyo. Na siwezi kutoka na mwanaume wake. Mimi pia na mahusiano yangu na ninaheshimu mahusiano yangu. Mimi sihusiki na chochote na mimi sio sababu. Ni mambo yao tu wenyewe ya kifamilia. Mimi hayanihusu. Wazazi wamepanic. Familia nzima, upande wa mama, upande wa baba. Kwa sababu sio kitu kizuri unajua. Naonekana mimi kama yani sijui niseme kitu gani. Wananishambulia sana.
Sijui chochote kuhusiana na masuala ya kiki. I'm living my life. Nikitoa ngoma nashukuru mashabiki zangu wanaipokea. Na muziki wangu toka mimi naanza ni hivyo. Kazi zangu nazozifanya ndio hizo ambazo zinaenda kwa mashabiki zangu. I don't do anything about kiki. Na ndio maana muda huu sipo tayari kuongelea hivyo vitu. Kwa sababu I'm not here for kiki, I'm living my life. Ulichokiona ndo kipo hivyo. Naheshimu sana kamera ya Wasafi TV na kuheshimu sana. Au sio bana? Na naheshimu yule pale ambaye anaangalia, so for now I'm not ready to talk about that. I don't feel like talk about that. Yani siwezi kuongelea hivyo vitu.
Inaonekana kama kuna vitu fulani ama maisha fulani ambayo Fayvanny alikuwa anahitaji sana, lakini kwako ilikuwa magumu.
No, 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 no. I don't want to talk about
Kidogo tu Ray.
I don't want to talk about it, bro.
Inasemekana kwamba yule video queen ambayo Ray.
No, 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 don't do that.
Eh bwana, huyo ni Rayvanny eh.